Nafanya kazi gani?
Kwa saa hii mi sina kazi. Kwa kweli mimi nilisoma mpaka university. Currently niko na diploma in community development, lakini nimehustle sana kupata job. Nilimaliza 2014 nikakaa hadi 2017 ndio nilipata kazi hapo Mkoroshoni kuna EPZ. Nikafanya for 3 years mpaka 2020 hiyo kampuni ikafungwa kwa sababu ya corona. So nimekuwa baada ya hapo nikapata hii kazi mtaani, nimefanya after 2 weeks tunalipwa 5005.
Hiyo ni pesa ngapi? 5005 ni pesa ngapi?
Hiyo ni 5,000 na shilingi 5.
Hivyo ndio mnalipwa?
Hivyo ndo tunalipwa. Sasa hiyo ndo pesa na survive nayo. Alafu kwa sasa
Ni aje wa Kenya. Hii ni Johncena Silver TV, kawaida yetu ni kama kawaida. Tuko Kilifi County, Kilifi Town, Kiwandani, karibu na kwa Mwango, si ndio? Ama nimekosea?
ni hivyo.
Yeah. Sasa unajua nimekuja tuchape story kidogo, tuone kama tutasaidiana vipi.
Sawa.
Mimi ni Johncena Silver na sijui waitwa nani mwenzangu.
Naitwa Susan Nyadzua Bongo.
Mzaliwa wapi wewe?
Kaloleni.
Kaloleni iko wapi?
Kaloleni iko hapo Mavueni, hiyo barabara inaenda right hand. Huko mbele huko.
Kama unaenda Mariakani.
Hufiki Mariakani.
Hiyo shortcut ya kuingia Mariakani.
Hapo nyuma.
Yeah, ufiki huko.
Hufiki.
Sasa na huko uko wapi hapa?
Hapa niko kiwandani kwa baa.
Uko kiwandani. Kama sasa wewe huko ni wafanya nini? Wafanya kazi huko?
Nilikuja huku, mi natoka Kaloleni lakini niko huku Kilifi, nimekuja kutafuta maisha kikazi.
Sasa nafanya kazi gani?
Kwa saa hii mi sina kazi. Kwa kweli mimi nilisoma mpaka university. Currently niko na diploma in community development, lakini nimehustle sana kupata job. Nilimaliza 2014 nikakaa hadi 2017 ndio nilipata kazi hapo Mkoroshoni kuna EPZ. Nikafanya for 3 years mpaka 2020 hiyo kampuni ikafungwa kwa sababu ya corona. So nimekuwa baada ya hapo nikapata hii kazi mtaani, nimefanya after 2 weeks tunalipwa 5005.
Hiyo ni pesa ngapi? 5005 ni pesa ngapi?
Hiyo ni 5,000 na shilingi 5.
Hivyo ndio mnalipwa?
Hivyo ndo tunalipwa. Sasa hiyo ndo pesa na survive nayo. Alafu kwa sasa hiyo kazi imesimama. Sasa haina hustle sana.
Hiyo kazi mtaani.
Imesimama. Tuliambiwa tungoje till further notice.
So tuseme ulimaliza mpaka university, si ndio? Ulifanya university gani?
Nimefanya hapo Pwani University na niko na diploma in community development.
Sasa unajua kuna mtu anaweza taka kupe kazi na si unaona umesoma.
Nimesoma. Na mimi naweza fanya kazi yoyote kwa sahi. Bora tu mimi.
University ni yako hapa juu tu kwa Kilifi.
Iko hapa juu hapo Kibaoni.
Umefanya 2014 na hakuna kazi.
Nimefanya niliingia 2011 mpaka 2014. Lakini kazi nimehustle sana kupata kazi.
Yaani umemaliza university na unalipa 5000, 5005.
5005. 5,000 na shilingi 5.
Lakini usijali. Unajua kuna watu wanaweza ona hii wakusaidia ama kusaidiana tu. Unajua kuna mtu anaweza kupa connection. Sasa for example mtu atake kupa kazi, unaweza taka kazi gani wewe?
Mimi kwa sasa nafanya kazi yoyote. Kazi yoyote mimi nafanya kwa sababu mimi mwenyewe ni social worker. So social worker nafanya kazi mahali popote, kwa serikali, kwa NGO. So unaona hata hiyo yenye na survive nayo hiyo ya 5005 mimi nafanya. So mtu anaweza nipea job, mimi nafanya job yoyote.
Na hiyo pesa wewe waishi kwenu, unaishi tu town.
Nimerent.
Nyumba yako walipa pesa ngapi?
Nalipa 1,500.
Inabaki 3500.
Inabaki 3500.
Na simu yako huwa unaweka credit?
Ni hiyo kubambanya bambanya.
Sasa kazi gani hivi unaweza taka ufanye? Acha kusema kazi yoyote ile. Yenyewe yani unaweza sema hii mtu akinipa kazi kama hii mimi nafanya, ama ya pesa fulani hivi.
Kazi kwa sababu Mi sibagui, mi nafanya kazi yoyote, bora nipate pesa inisaidie.
Ama ubagui. Hata kama ni 5,000 tu, bora upewe kazi.
Lakini bora nipate kazi, lakini hata mtu akiniandika na yeye anafaa consider. Una consider kwa sababu mi pia nimesoma. So kama ni kazi yako unaweza hata kama ni 10K hiyo itakuwa inanisaidia zaidi. Maana hii 5005 nang'ang'ana nayo sana.
Mazee, kama unawatch video, naomba usikie venye na dada yetu anaongea hapa. Kama unaweza shikwa tu msaidie, ama uko na connection tafadhali tu. Tutaweka namba yake ya simu hapo, tunaomba msaidie. Yuko Kilifi, Kilifi County, Kilifi Town, ni wa Kaloleni. Naona amesoma mpaka university lakini kazi ndio hakuna. Kazi alikuwa akifanya ikiharibika sababu ya corona. Na tangu ufanye, kuna wale unajua ukifanya, ukisoma, ukimaliza university unaenda attachment. Hujawahi kutumwa mahali?
Nishakuwa attachment. Kabla nimalize shule nilikuwa attached pale NEMA office, National Environment Management Authority. Nilifanya hapo. After hapo ndo nikarudi shule nikaenda kugraduate. Hapo kulikuwa kuna kazi fulani nafanya kama kwenda inspection na maofisa, tunatumwa, tukirudi tunaandika report. Kuna time kulikuwa na pandemic huko Mombasa Cement, kulikuwa na chemicals zilimwagwa kwa nyasi. Mang'ombe zikakufa kwa wingi, tukaenda. After hapo tukakuja tukaandika report. We were 7 of us, lakini my report was the best. So after hapo nikarudi shule nikagraduate. Ndio sahii bado na hustle kupata job ndio noma.
Kazi ndio hakuna.
Kazi ndio hakuna, but I have papers. Yeah.
Lakini hazikusaidii kabisa.
Hazinisaidii, ziko kwa nyumba.
Kwani sasa na ukisikia mtu amekutafutia kazi Nairobi, unaweza fika Nairobi?
Mi naweza fanya kazi mahali popote. Popote pale, bora ni kazi mi nafanya.
Na ukiitwa kazi hakuna fare, wewe utafanyaje?
Kama hakuna itabidi ni bambanye bambanye. Kama ni kazi najua naenda kufanya kazi, itabidi ni bambanye bambanye nipate fare, lakini niende.
Na nimeona ukipika huko nyuma hapa nje. Ulikuwa unapika nini?
Pale hivyo napika maharagwe. Maharagwe.
So tunaweza subiri.
Mnaweza subiri, japo ni kidogo, lakini mnaweza subiri.
Sasa subiri tu, lakini asante kwa najua nyinyi mademu wa Mombasa si wachoyo.
Karibuni. Huku hakuna uchoyo. Sisi tunapendana, sote ni mandugu. Tunaishi vizuri.
Na ukipita hivi usiposalimia mtu hivi anakuchukuliaje?
Huku by the way huku kwetu tuna value salamu sana. Ni muhimu usalimie mwenzako.
Lazima usalimie.
Lazima usalimie kabisa.
Na kuna Kenya siwe peke yako umemaliza shule ukamsomo, kuna masomo na hujapata kazi, ni wengi. Unaweza ambiaje wenzako?
Hao wenzangu mi nawaambia hata kama umesoma, umeenda university kama mimi, una papers, usibague kazi, kazi yoyote ile itatoka unani ufanye. Lakini hizi kusoma pia ni muhimu, manake kama mimi sababu hata kama sina kazi lakini najua niko na karatasi, haziozi, zinajua siku moja ipo siku kazi itatokea na nitafanya.
Na ni kazi gani umeifanya apart from hizo umenielezea? Ama ni account tu na hiyo ingine unafanya 3 years ikaisha?
Hiyo ikaisha.
Ni hizo tu. Sawa. Na kitu gani ingine unaweza ambia Wakenya wenzako?
Wakenya wenzangu,
Na ukichanganya na serikali ndani.
serikali mi naomba itoe job opportunities hasa kwa si vijana tunahangaika sana. Wa create more jobs kabisa.
Na hiyo ya ku nini unasemaje? Ya unalipwa nini kwa wiki ama kila siku?
Kazi mtaani. 2 weeks ambao ni 11 days. After 11 days ndo tunalipwa 5,000 na shilingi 5.
Unapewa ngapi?
Alafu tunapisha manake tuko groups mbili, wengine wanaingia after 11 days tena wengine wanaenda.
Wengine wanaingia. Wengine wanaingia. Sasa wewe unafanya tuseme kwa mwezi unafanya 5,000.
Kwa mwezi nafanya 5,000 na shilingi 5.
Huwezi sahau hiyo shilingi 5.
Siwezi sahau. So hiyo inaingia kwa simu, kwa M-Pesa, ukitoa unapata 4,900.
Huwezi kosa, yani ufanye ujai, hakuna siku umeifanya ukose kulipwa.
Mimi kuna wengine huwa wanakosa, lakini mimi tangu nianze mwezi wa 7 mwaka jana sijawahi kosa. Ni sasa hivi venye tunadai miezi 2 ya mwezi wa 5 na mwezi wa 6 ndo hatujalipwa.
Na umejaribu kutafuta kazi?
Nimejaribu mara nyingi sana kutafuta kazi, hasa hapo County Public Service. Nimejaribu kuapply hata kwa hizi NGOs ziko hapa Kilifi, Plan, World Vision, lakini si unajua kazi siku hizi ni wewe uko na mtu mbele. Sasa mimi sijawahi pata, lakini kuapply nimewahi apply sana kazi.
Ukiapply yani ni tatizo lipi huwa wanakumbana nalo?
Tatizo lenye nakumbana nalo ni ile hata pengine mahali ni mbali, sina pesa, inabidi nitafute pesa nifanye photocopy, nitafute transport nipeleke, alafu tena sikui shortlisted as in kuitwa hata niingie kazi. Hiyo ni challenge sana nimepitia.
Nyingine ya pili ni gani?
Nimepitia challenges nyingi sana katika kuapply kazi. Kuna zingine nishawaitwa interview nikaenda, hata nikaitwa interview ya pili nikaenda, tukaongea kuhusu salary, alafu after hapo napata ni mwenzangu ameingia kazi. So kuna ile kujuana. Kwa hiyo
Sasa tuseme hao wenye huwa wanaenda huko kutafuta kazi, wenye wako hapo, wenye wanasimamia ni wanawake ama ni wanaume?
wanawake, wanaume wote.
Sasa hakuna ile tatizo, unajua kuna hii Kenya, kuna unaweza ndo mwanaume yuko hapo naye anakuambia fanya hivi fanya hivi ndio uweze kupata kazi. Hujawahi?
Hizo ziko nishawahi kumbana nazo.
Mbona usemi?
Mtu anataka kama anataka kuandika kazi, anataka yeye umpe mwili wako ndo akupe kazi, ambayo hiyo mimi siwezi fanya, kwa sababu kama ilikuwa kazi ni kupeana mwili basi nisingesoma, lakini kwa sababu nimesoma mimi siwezi peana mwili wangu. Ndio maana unaona na hustle hivi, lakini najua siku moja nitapata kazi.
Yeah. Mungu, unajua hii dunia, Mungu tu ndio kila kitu.
Kabisa.
Yeah. Na unaenda kanisani?
Naenda kanisani.
Unamwamini Mungu?
Naamini Mungu, naomba, nasoma Biblia na naamini maombi sana.
Basi chenye naweza kuambia usife moyo dadangu.
Sawa.
Mungu atakufungulia njia, ni siku moja tu. Wewe usijali. Siwe huwezi jua kama leo ama kesho, na hujui Mungu amekupangia nini.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa muda wako na Mungu atatufungulia njia tu.
Amen.
Yeah.
Asante sana.
Karibu.